Inaanguka, unafungua ingine inaanguka, unafungua ingine inaanguka. Usipojua jawabu ni nini, hautamuona Mungu. Usipomuona Mungu wa kuabudu peke yake ili akutendee jambo hilo liweze kusimama, utaona shetani ama utaona mambo mengine mengi yatakuchanganya. Utachikuta kwa waganga pasipo kujua. Wengi walichikuta kwa waganga kwa sababu ya maneno yalifanyika kwao, walitamani ndoa zao zisimame vizuri. Wakati wanajaribu kusimamisha, ndio wakati inavunjika zaidi. Wakati ambapo wanaita watu waweze kuzungumza kwa sababu ya ile jambo, ndio mambo inaenda mrama zaidi. Pengine wakati ambapo mtu alitamani apate nafasi kutukuza Mungu wake, magonjwa yanakuja. Anaposimama mara ya pili, magonjwa yanamzidi. Lakini siku ya leo nina ujumbe wako. Kama vile Isaka alijaribu kutafuta kuchimba kisima, kachimba cha kwanza, ugomvi katokezea, ishara ya kwamba ilikuwa ni mahali pazuri, lakini akadui akasimama. Ni sawa na mlango mzuri kufunguliwa wa kukufanikisha wewe kuendelea mbele. Kwa majina yangu naitwa Pastor Johnson Andanje, mpenda Yesu, na nimeokoka asubuhi ya leo, namjua Yesu bado ndio mwokozi wa maisha yangu. Angalia jirani yako, mwambie Kristo anakupenda, na jinsi vile ulivyo wewe ni muujiza, na jinsi vile ulivyo usijidharau. Mwambie siku ya leo ni siku ya kuchimba kisima kile chako na utakunywa maji. Mwambie kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri, nafasi ambayo tunataka kuangalia, kuhimizana kuhusu haya maisha ambayo tunaishi siku ya leo. Na tutaenda kupata andiko letu katika kitabu ya Genesis ama Mwanzo 26. Tutaanzia pale 19, 20, 21 na 22. Na najua kupita mahali pale watu watabarikiwa, mtu atapata jawabu, atapata hakuna mwingine wa kumwabudu ili Baba yetu tu aliye juu mbinguni. Mtu mmoja ampe Yesu sadaka nzuri ya makofi mazuri. Bwana Yesu na apewe sifa. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu nimesema ni Genesis, Mwanzo 26 kuanzia 19. Inasemaje? Kabla hatujasoma mahali pale, mwanzo wa hiyo story yote ilikuwa ni Ibrahimu, mtoto Ibrahimu alipata mtoto Isaka. Na Ibrahimu baada ya kuondoka baba yake akarudi katika mji kutafuta jinsi vile maisha yake yatasimama. Naye alikuwa na watumishi wake, na baba yake alikuwa mtu mzuri, mtu wa bidii. Ndio unasikia Biblia inasema mtu mwema huachia wana wanaye urithi. Kama vile Ibrahimu alikuwa mbarikiwa, alikuwa amechimba visima vingi sana, ni kwa ajili ya manufaa ya watu ama watoto wa watoto wake, ambao alijua kwamba Mungu ama aliahidiwa na Mungu ya kwamba, alimuuliza Mungu siku moja, Mungu unasema mimi nitakuja kubarikiwa, nitaurithi dunia, vitu vyote nitatawala, na sina uzao hata mmoja. Na akamwambia, angalia mchanga baharini, kama unaweza uhesabu uniambie. Angalie kule juu nyota zote, kama unaweza nipe hesabu zake ukaniambie. Na akasema, mimi Mungu naapa ya kwamba kama nikukubariki nitakubariki katika tumbo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa siku ya leo tunataka kumuona huyu mtu anaitwa Isaka. Alirudi ni kwa ajili ya kuangalia mali zile ambazo zilikuwa za baba yake, visima. Visima siku ya leo inaweza kuwa ni vile maisha yako yanayatafuta, lakini jinsi vile unavyojaribu kutafuta unapata hivyo jinsi vile hivyo.
Ama watu wanasimama kwa ajili ya kukupinga. Unajaribu kusimamisha biashara yako inaanguka kupita kiasi vile ulianza. Unajaribu kusomesha mtoto, matatizo yanatokezea ya kukupinga kufanya wewe hata kupata school fees inakuwa ni shida. Usife moyo. Usione mwingine wa kumwabudu. Muone Mungu peke yake. Na muona Isaka alimuona Mungu peke yake. Alipomuona Mungu peke yake hakuona wale ambao walikuwa wanagombana na kwa ajili ya kisima. Alikuwa anaona ni Mungu tu, na ni Mungu anamwandalia mahali pazuri. Na akajua kama Mungu ameandaa hapa mahali pamekuwa pazuri na adui amechukua, huyu Mungu si mchoyo tena, ataandaa pengine pazuri. Bwana Yesu na apewe sifa. Ombi langu ni mtu akuwe makini, aweze kufahamu ya kwamba hakuna Mungu mwingine wa kumwabudu ili Baba yetu aliye juu, ile ambaye alitetea wana wa Israeli walipokuwa katika mji wa Misri, akawatoa katika mji wa Misri akawafikisha katika mji wa Kanaani wa matunda. Walipofika mji wa Kanaani wa matunda, Mungu huyo alipokuwa anawatetea kule Misri hakukoma tena kuwatetea alipokuwa pale mji wa Kanaani. Siku ya leo Biblia inasema namna gani katika hicho kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 19 inasema, watu wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayopupujika. Mstari wa 20 nasema, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakitia jina lake kisima Eseki, kwa sababu walikombana. Wakachimba 21, wakachimba kisima kingine, wakagombana hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Mimi hapo Sitna nimeiweka vitina. Mstari wa 22 inasema aje? Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakitia jina lake Rehobothi. Akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Mtu afunike Biblia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona mwana wa Abrahamu anachimba visima, si kimoja, si viwili, bali vitatu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inaniambia alipochimba kisima cha kwanza watu walikombana. Walipochimba kisima cha pili watu wa Gerari bado walikombana. Lakini Biblia inasema walipochimba kisima cha tatu watu hao walinyamaza. Na baada ya kunyamaza, Isaka akasema hapa mahali paitwa Rehobothi, maana ya kwamba hapa hawatagombana, bali Mungu amefanya hicho kisima ili wazidi kuongezeka zaidi katika maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Nina imani ya kwamba pengine mmoja wawili, si wote, ya kwamba ako tayari kwa ajili ya kujifunza neno leo. Na huyu muda ako katika hali kama ile ya Isaka, ya kwamba ako na jambo tuwe solution, mambo yanaharibika. Ametafuta siku ya kwanza hajapata jawabu, amefika siku ya pili hajapata solution. Badala ya kupata solution ni mlango unafungwa. Biblia inaniambia namna gani? Ati mwanadamu usitegemee akili zako, maana kwa akili zako utachoka. Maana kwa akili zako pengine utaona mwingine wa kumwabudu. Mwimbaji ameimba asubuhi ya leo na akasema ya kwamba hakuna mwingine, hajaona mwingine. Ninakuomba yule mtu ambaye uko mahali hapa Umetafuta solution ya kutatua matatizo katika maisha yako. Umetafuta siku ya kwanza, siku ya pili hujapata solution. Usimuone mwingine wa kumwabudu. Muone Mungu aliye juu. Anatatua. Atafanya usidi sana kuishi. Atatenga jambo kwa sababu ya siku ya nafasi ya tatu. Wakati ambapo siku ya leo unasikia hii injili ya kwamba siku hii ya tatu uende ukijua kwamba hakuna mwingine wa kuabudu. Maana unapoenda kwa ajili ya siku ya tatu unaenda kufaulu. Bwana apewe sifa. Watu wengi wametegemea akili zao, ndiposa wamefungua biashara mara kadhaa haijasimama. Watu wengi ndoa zao wanaziendesha na akili zao, wameangusha mara mbili, mara tatu, mara nne, mara 20. Lakini siku ya leo ninakuambia kwamba usitegemee akili yako, utamuona mwingine wa kumwabudu. Na kuna mwenye mmoja tu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiabudu miungu mingine. Unapomiabudu miungu zingine unainua wivu ya Mungu, na unapoinua wivu ya Mungu inasababisha hakuna jambo litafaulu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Siri moja Isaka alikuwa nayo, alijua kwamba baba yule ambaye alikuwa pamoja na Abrahamu, na ukisoma pale chini anasema Mungu mwenyewe anajitokeza baada ya uvumilivu iliyokuwa ndani ya Isaka. Kuvumilia kisima cha kwanza kinakombanisha yeye kukombana, kisima cha pili kinakombanisha yeye kukombana, cha tatu Mungu anasema na iwe hivyo. Maana ilikuwa ni baba mara baba, baba mwana, baba roho na baba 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 mwenyewe, mwana na Roho Mtakatifu. Baba katika ngapi? Utatu. Ikisema na imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu akakaa kwa kaburi siku ngapi? Siku ya kwanza, ya pili na ya tatu akafufuka. Siku ya leo maisha ya mwanadamu ifufuliwe. Siku ya leo mtu achimbe kisima na anywe maji. Utachimba visima mpaka siku gani? Utafanya kazi Nairobi mpaka siku gani? Ile ambayo itasababisha ukule mema ya nchi itakaa katika hii dunia kuteseka mpaka lini? Wacha siku ya leo iwe ni siku ya tatu, siku ya kufufuliwa, siku ya kunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Maana Isaka alijua kwamba kuna mtetezi na hakuona mwingine. Baba yake aliabudu, aliona baba aliabudu Mungu, yule Mungu alishie juu mbinguni. Wanadamu, siku ya leo ninakuibia siri, usione mwingine katika maisha yako wa kuabudu, usione mwingine kuwa ni msaada. Maana ile siku nitaona ndugu yangu kuwa wa msaada kwa ajili ya maisha yangu, nitaanza kumwabudu yeye. Ninamuona mtu anaanza kuabudu kunguru, badala ya kuabudu Mungu anaanza kuabudu kunguru. Ni kwa sababu gani huyu mtu alianza kuabudu kunguru? Alienda na akili zake. Halo, angalia jirani yako, mwambie acha kwenda na akili zako. Mwingine siku ya leo anasema ya kwamba sioni dunia hii kama kuna jambo nzuri linaweza fanyika katika maisha yangu. Kwa sababu gani haoni? Ni kwa sababu akili zake zinamwambia hivyo. Mwambie jirani, usitegemee akili zako, sitasababisha utateseka, sitasababisha utakula ngumu Nairobi hii. Kuna watu hapa Nairobi, mtu ako ushago pasa anakula vizuri, analala vizuri, anaoga vizuri, anaamka bila stress, analala bila stress, na ako mashambani. Na kuna mtu Nairobi hii, lakini siku ya leo nasema Mungu akukumbuke, iwe siku ya tatu. Hakuumbiwa hiyo. Isaka hakuumbiwa makelele, na akatambua ya kwamba hakuna haja ya kukombana. Wewe uko mahali hapa, weka kazi yako ni ya kukombana. Hati unasema mimi sitishikangi na chochote. Hati mtu akikuja wrong side mimi napita na yeye. Utapita na watu wa wenyewe mpaka siku gani? Na the more unapita na wao, the more mlango unazidi kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. The more unasema wewe ni jemedari, unapita na wao, muda akikuja wrong side unapita na yeye, the more mlango wako wa maisha inazidi kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wajifunze kutoka kwa Biblia. Watu wa kitambo hawakugombana. Isaka hakugombana. Wewe ni Mkristo, wewe ni mwana wa Mungu, mbona unagombana? Bwana Yesu asifiwe. Mbona unapata Mungu mwingine wa kumwabudu?
Baba yako hakukuabudu huyo Mungu unataka kumwabudu. Wazazi wale ambao walikuelekeza kanisani, wale walikufundisha mambo ya Mungu, hawakuabudu hiyo miungu. Mimi sikuona miungu mingine, sikuona baba yangu akiabudu hiyo miungu mingine. Mimi akili yangu inatoa wapi huyo Mungu mwingine wa kuabudu? Ninasababisha maisha yangu yanafunga. Bwana Yesu asifiwe. Watu kutumia akili zao imesababisha hakuna mtu yeye ambaye ananena na yeye mambo mzuri. Hakuna ile mtu ako tayari kukusikiliza story yako. Hata siku hizi, mimi siku hizi sionangi mtu ananiongelesha. Siku hizi sipendwi. Nilikuwa napendwa kitambo wakati nilikuwa navyo. Hapana, wakati ulikuwa navyo ulikuwa unajua hakuna kukombana, lakini wa leo hii makombezi yako katika mbele yako yanakutangulia. Bwana asifiwe. Kama wewe uko mkali kiwango hicho cha kupita pilipili, sasa ni nani atakaribia maisha na karibia karibu na wewe na akusaidie? Na wasaidizi malaika wale ambao ni wakubariki wakina Gabrieli hawaendangi mahali ambapo kuna kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamekombana na mandugu zao, watu wamekombana na wazazi wao, watu wamekombana mpaka na wachungaji. Yaani mtu aoni mchungaji ni amewekwa mahali pale kwa ajili ya kumsaidia ama kumpatia advice. Mtu anakombana na yeye, mtu anasengenya yeye. Sijaona katika Biblia. Biblia ikiniambia kwamba wakati walichimba kisima cha kwanza, ati walipokombanishwa, walisonga kando wakasengenyana, wakasema sasa badala ya kwenda kuchimba kingine twende tuwavamie. Walikuwa wanatoka wanaenda kuchimba kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ya leo watu wamechoka. Mtu alienda kufungua biashara siku ya kwanza na akakosa kupata mteja. Na alipokosa kupata mteja akajua kumbe hii ni kazi bure. Wacha nikuambie, ulikuwa unategemea akili zako. Ndio ufungue tena utafanikiwa. Ndio ufungue tena na ufanikiwe. Kuna watu walionja ndoa hapa siku ya kwanza, siku ya pili akajua kumbe huyu mjamani mwizi. Hakukuwa mwizi, ilikuwa ni shetani anakufunika macho. Enda uoleke, si mwizi, Mungu akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi wenyewe tunajimaliza kwa kukombana na kutumia akili zetu, kwa kuenda na akili zetu, kwa kuanza kuabudu miungu mingine. Maana Ibrahimu alikuwa anaabudu Mungu wa ukweli, na alipochimba zile visima alichimba pamoja na Mungu. Kwa hivyo hizo visima Isaka alipokuwa anazichimbua, Mungu alikuwa pamoja na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu zingine maisha ni test. Ambia jirani yako maisha ni test. Wacha venye mnasema sijui mapema the best. Hiyo unajidanganya. Hiyo ni wewe na akili yako unajidanganya. Wacha nikwambie maisha ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojaribiwa leo haimaanishi kesho utashindwa. Unaweza jaribiwa Yesu leo, kesho unaweza jaribiwa ndio, lakini siku ya tatu ninaona mtu akifaulu. Siku ya tatu ninaona mtu akiinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Isaka angelikombana angelikunywa maji na hawangeendelea zaidi. Maana mstari wa 22 inasema namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 anasema akaondoka huko kule kwenye kulikuwa na makombezi, akachimba kisima kingine tena, wala hicho hawakugombania. Ninaomba maisha yako leo, wala anakombananga na wewe wakuache. Wala wanakombananga na maisha yako wakuache. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna jambo utafanya pasipo mtu kuongea. Hakuna jambo utaweza kutafakari pasipo mtu kuongelea. Biblia inasema namna gani? Uondoke hapo mahali penye hao watu wanakombania. Yaani usishiriki ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Usishiriki nini? Hutaki kusema maana unataka kurudia. Usishiriki ugomvi. Usifunge mlango wako wewe mwenyewe. Usiwasaidie kufunga mlango wako. Watu wengine wamesaidia wachawi kufunga milango zao. Bwana apewe sifa. Kivipi? Kwa ajili ya Yeye ni pere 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 pere. Baada ya pere pere, huyu mtu kwake anaenda na kula vizuri. Wewe pere pere unaenda kulala njaa. Unapolala njaa unaanza kuona kumbe huyu adui alikuwa anasema ukweli. Amekutukana kaka, wewe ni maskini hata hakuna kitu kwako. Na kweli unaenda kulala njaa. Biblia inasema utoke huko, maana utaona mwingine wa kumwabudu. Na neno la Mungu limesema usione mwingine wa kumwabudu. Unajua saa zingine mtu akiimba si yeye ameimba, ni Roho wa Mungu anaimba. Bwana apewe sifa. Watu wasione mwingine wa kumwabudu, waone Mungu aliye juu mbinguni. Watafanikiwa, watainuliwa. Kwa miguu yako simama. Kwa miguu yako simama. Najua unafikiria bado mimi nahubiri, mimi nimemaliza. Dakika zangu zimekwisha. Masaa yangu, nafasi yangu imekwisha. Wewe uangalie, uondoke katika ugomvi, uondoke katika vile vitu ambavyo vitasababisha maisha yako yaharibike, uondoke katika wale watu ambao watasababisha ndoa yako iharibike. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna waharibifu wa ndoa, kuna waharibifu wa kazi, kuna wachochezi, kuna wakishaji moto, kuna watu wengine midomo yao ni kiberiti, kuna wengine midomo yao inawaka tu moto. Bwana asifiwe. Akinena jambo, ukienda kaa chini ukitafakari, unaona kweli huyu mtu alinena ukweli. Utapata Mungu mwingine wa kumwabudu. Na Mungu anasema yeye ni Mungu wa uwivu. Usipate mwingine wa kumwabudu, maana yeye atakuharibu, atakufanya kituko, atakufanya kitu ya kushangaza. Lakini nakwambia asubuhi ya leo, simama tu. Najua umeanguka mara ya kwanza, umeanguka mara ya pili, lakini mara ya tatu hii ni yako.
Tutakase na utembee nasi,
Hii ya tatu ni yako. Hii ya tatu ni yako.
tutavua
Angalia tu katika mfuko wako. Useme mimi Mungu.
moyo
Mimi Mungu, mwambie tu mimi Mungu.
vyote
Najua sifai mbele zako,
kwetu,
lakini nina matoleo haya
mioyo
nataka kupeleka katika madhabahu. Kabla sijapeleka katika madhabahu, kama vile ulifanyia Isaka, kisima cha kwanza akakombanishwa, yeye akakombana.
yako takase,
Cha pili hakuchimba, hakukombana, na ukamfanikisha kwa mara ya tatu. Mungu nikumbuke mara hii.
tavua oye
Mungu wetu ni mwaminifu, na usibahatishe.
vitu
Uone muujiza katika maisha yako.
vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua
Chukua ya sadaka, anza kuinenea. Niambie Mungu niangalie, unitakase mimi pamoja na sadaka yangu, mimi pamoja na matoleo yangu nitakase Bwana. Sifai chochote, mimi ni mgomvi wa ajabu, mimi ni mtendaji wa ajabu, lakini mbele zako nakuhitaji.
mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo
Hadi hata uko na vitu vya thamani hautampendeza Mungu.
yetu twaleta mbele
Kwa hiyo nafasi, tembea tu polepole,